Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 12 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie pia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Demokrasia, gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Sport Extra, sambamba na hili gazeti la Sport Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huwa leo kwa kuweza kuzitazama habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti, na tuweze kuanza na gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Maxi Mpia Nzengeli kutokea pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kwa mbali namuona Enoki Inonga Baka, wengi hupenda kumuita Varane, na Aishi Salmanula, wengi hupenda kumuita Air Manula Tanzania One. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa hii inasema balaa la Max Yanga, balaa la Max Nzengeli ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, ampindua skulu Mkude kuibukia Azam FC. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kufanikiwa kwa nyota Skudu huyo aliyesajiliwa kutokea pale Maniema na Fasta amekuwa tishio ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, akiweza kuwaweka kando Skudu Makudubela pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao wanaonekana kuweza kushindwa kuweza kufua dafu mbele ya Max Nzengeli. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Manula Inonga kumekucha, Manula na Enoki Inonga Baka tayari kumekucha, wapo tayari kuweza kuwavaa Al Ahly katika mechi ambayo itachezwa siku ya Oktoba 20 ya mwaka 2023 pale kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gofu sheria zake kiboko, gofu sheria zake ni kiboko, huku Baleke kule Feitoto, huku Baleke kule Feitoto. Tabora United yaliamsha mapema katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Stars draw ya kibabe AFCON huku itafanyika Ivory Coast siku ya leo Alhamisi saa 4 kamili za usiku ndiko ambako draw hiyo itaenda kufanyika. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia kunako gazeti ya hili hili la Mwanaspoti kuna habari ambayo inasema ratiba ya mechi ya kirafiki leo hii Alhamisi, ambako kutakuwa na ratiba ya Misri akishuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Zambia majira ya saa 1 kamili za usiku, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando sasa hili gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini kwa mbali naona kuna baadhi ya takwimu za ligi kuu Tanzania bara mara baada ya michezo mitano, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema mabao 89 ya tinga nyavuni ligi kuu Tanzania bara katika msimu huu mpya mwaka 2023-24 ni mara baada ya kuweza kufunika katika mechi tano za msimu uliopita. Baleke angoza huku Yanga kinara nyuma ya Simba. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na kuna baadhi ya takwimu ambapo zinaonyeshwa hapa, takwimu za Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya mechi tano, na 89 ndiyo idadi ya mabao ambayo yameweza kufungwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, huku 62 idadi ya wafungaji wa mabao yote, na 40 ni idadi ya mechi ambazo zimeweza kuchezwa hadi ya raundi ya tano, huku 30 ni idadi ya mechi zilizotoa mshindi na 10 ni idadi ya mechi ambazo zimeweza kumaliza katika matokeo ya sare, au unaweza kusema kwa lugha ile ya kigeni unaweza kusema mechi zimemalizika kwa draw, huku nambari 21 au 21 ni idadi ya mechi ambazo ziliweza kutoa mshindi timu ikicheza nyumbani, na tisa ni idadi ya mechi ambazo zimeweza kushinda zikicheza ugenini, huku sita idadi ya penati ambazo zimeweza kutolewa na waamuzi hadi sasa, na tano ni idadi ya penati ambazo zimeweza kutumbukia wavuni, huku tatu ni idadi ya mechi ambazo Simba imeshinda ugenini, Yanga na Azam zikishinda nyumbani. Katika kurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika ni vile aondoka United bora, ni vile aiondoa United katika tano bora, Simba yaishtukia Al Ahly mapema. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Ahmad Ali ambaye ni msemaji wa kikosi na afisa habari wa Simba Sport Club akiwa na CEO wa klabu ya Simba Sport Club Imani Kajula pamoja na baadhi ya hawa wazalendo. Na habari hii inasema Simba yamtuma salamu za kibabe kwa Al Ahly. Simba yatuma salamu za kibabe kwa Al Ahly kuelekea katika mchezo wa Oktoba 20 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzanite yaivaa Nigeria baada ya kuweza kuichapa Djibouti goli 7-0. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino tutawafunga wote ligi ya mabingwa Afrika afunguka. Kunako ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando sasa gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Tanzanite mara baada ya kuweza kupata ushindi wa goli 7-0 hapo jana, na habari hii inasema Tanzanite yasonga mbele kibabe sasa kuweza kuwavaa wa Nigeria, huku Simba yatoa kauli nzito kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club mguu sawa kuweza kujiandaa na michuano ya kimataifa, lakini pia kuweza kujiandaa vyema katika michuano ya kombe la klabu bingwa pamoja na michuano ya ligi kuu Tanzania bara katika ukurasa 23, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sasa na nikiweka kando gazeti hili la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili ya Dira ya Mtanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha Kennedy Msonda. Kwa mbali namuona kocha Gamondi ambaye ni nahodha lakini pia ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na Mudathir Yahya Abasi. Kwa mbali namuona Ahmed Ali ambaye ni afisa habari na meneja wa mawasiliano pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Gamondi kuwawashia wapinzani wao adabu, Gamondi kuwashikisha wapinzani wao adabu, huku Simba Sport Club yatangaza viingilio mechi dhidi ya Al Ahly katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha hawa ni maofisa habari kutokea pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa mbali naona wachezaji wa Tanzanite, na habari hii inasema Tanzanite yaifuata Nigeria, yafunga Djibouti goli 7-0, huku Gamondi aifikiria Azam FC, Mwakinyo aitunishia misuli TBPCR. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya makundi AFCON mwaka 2023 ni leo hii katika ukurasa 22 Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lavalava awaahidi mabadiliko mashabiki wake katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo. Katika tukiachana na hilo gazeti sasa, tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sio mwingine ni Aubrey Kramo, na habari hii inasema funga kazi mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, kuziona ni buku saba tu pale kwa Mkapa. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. GAMONDI aipa hesabu makundi Afrika, GAMONDI aipigia hesabu makundi Afrika. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema Mpoto kuongesha kilele cha Mwenge wa Uhuru, Mpoto kuweza kunogesha kilele cha Mwenge wa Uhuru, huku Sancho Ten Hag bado chui na paka, na Ronaldo atamani kuweza kucheza kombe la dunia mwaka 2026. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Leo linaandika Tanzania itayafuata Nigeria kuweza kufuzu kombe la dunia. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji hawa ni ofisa habari, lakini pia yupo CEO kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali pamoja na Imani Kajura, na habari hii inasema kuiona Simba na Al Ahly ni buku saba tu pale kwa Mkapa. Hamasa ya AFL kuzinduliwa Jumamosi Coco Beach. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba ya ng'ara, Simba Yanga rasmi sasa kuweza kurejea kwa Mkapa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako michezo na burudani, na habari hii inasema draw ya AFCON 2023 yote poa tu. Taifa Stars kuweza kuwajua wapinzani wake AFCON, TFF wadau wafunguka. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako katika grupu A ipo Ivory Coast, ipo Morocco, ipo Senegal, ipo Tunisia, ipo Algeria pamoja na Misri. Katika grupu B ambako ni chungu cha pili yupo Nigeria, yupo Cameroon, yupo Mali, yupo Burkina Faso, yupo Ghana, yupo DRC Congo. Katika chungu cha tatu yupo Afrika Kusini, yupo Cape Verde, yupo Guinea, yupo Zambia, yupo Guinea Ikweta pamoja na Mauritania. Katika kile chungu cha nne tupo Tanzania, lakini pia yupo Guinea Bissau, yupo Msumbiji, yupo Namibia, yupo Angola, yupo Gambia pamoja na sisi wa Tanzania. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha mahali ambapo Ivory Coast itaweza kuchezeshwa hii draw muda ni saa 4 kamili za usiku. Tanzania imeweza kufuzu AFCON mara tatu, mara mwaka 1980, 2019 pamoja na 2003, 2023 kumradhi. Na Taifa Stars haijawahi kuweza kutinga kunako hatua ya mchuano wa michuano hiyo mara zote mara tatu ambazo zimeweza kubahatika kuweza kuingia katika hatua hii ya makundi. Na habari hii imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako ukurasa 22 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Uhuru ukweli daima linaandika ushindi wa nchi Tanzania ipasua Djibouti sasa kuweza kuwavaa wa Nigeria. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba dhidi ya Al Ahly yaipania Al Ahly, Simba yaipania Al Ahly siku 8 kabla ya mechi kuvaana na Al Ahly. Simba wameweza kueleza mikakati yake kuweza kufanya paredi, kuweza kubandika mabango kila sehemu la jiji la Dar es Salaam, kuweza kuisimamisha na kuiteka kwa muda baadhi ya miji ya Dar es Salaam, kuweza kuashiria kwamba pale katika siku ya Oktoba 20 basi moja kwa moja Watanzania lakini pia wanasimba wanafurika na kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mji uweze kushuhua na shughuli moja ambao ni Simba dhidi ya Al Ahly. Mechi kubwa, mechi ambayo itafuatiliwa lakini pia kuweza kuhudhuriwa na viongozi wakubwa barani Afrika. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni vile hana imani na Man United, huku Stumai Muki aingia mafichoni. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha Mtibwa Sugar afunguka makubwa katika ukurasa 9 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando sasa gazeti la Uhuru ukweli daima mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Azizi Stefano Ki, lakini kwa mbali namuona Mbwana Samatta, kwa mbali naona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Simba biashara asubuhi, Simba afunguka biashara asubuhi, huku Aziz Ki kambini Burkinabe, wapinzani wa Taifa Stars kujulikana leo hii. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Grodi kipa bora na Rooney aibuka Big Graham katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Micho hatua nchi ya Libya katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Netflix ya ndoa Dezo Kenya katika ukurasa 22 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili kuna habari picha hapo ikionyesha kikosi cha Tanzanite na ambacho kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 7-0 dhidi ya timu ya Djibouti na sasa wanajiandaa kuweza kuivaa Nigeria. Na habari hii inasema Tanzania yampiga mtu 7-0 yasonga mbele, huku Messi hatutojiunga na timu kwa mkopo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rooney bosi mpya Branham katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya watendaji wa serikali, na habari hii inasema siri ya kuongeza kuongezeka kwa makalio na matiti, siri ya kuongeza makalio na matiti, waliopata huduma hiyo madaktari waeleza sababu gharama zake, lakini pia wanaume watajwa kuweza kuchangia hali hiyo. Hospitali ya Mloganzila kuanza upasuaji huo mwezi huu. Habari hii inairudia mpenzi msikilizaji wa Sanga TV. Siri ya kuweza kuongeza kwa makalio pamoja na matiti, waliopita na waliopata huduma hiyo wafunguka. Madaktari waeleza sababu gharama zake, pamoja na wanaume wasema ni chanzo cha kuweza kuchangia kwa hali hiyo. Hospitali ya Mloganzila sasa kuweza kuanza upasuaji huo mwezi huu. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku shilingi milioni 48 ni gharama za juu ambazo mteja alilipia kuweza kurekebisha maumbile yake nje ya nchi, huku ndani yalegezwa na kuwa shilingi milioni 15. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti la Mwananchi naandika kiwanda cha meli kujengwa Kigoma, huku Zeki yatupa mapingamizi ya CCM na ACT. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Elimu waliorudia shule baada ya kujifungua wafika 8,000. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Israel yaita askari 300,000 wa akiba. Israel yaita askari 300,000 wa akiba Gaza wakati wa mapigano wakiandaa kuweza kushika kasi Mashariki ya Kati. Israel imeita askari wake wa akiba wapatao 300,000 kuweza kuongezeka, lakini pia kwenda kuongeza nguvu, ikitangaza kuwa vita hiyo vinaweza kuchukua muda mrefu. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Utajiri wa watu da waongezeka, utajiri wa watu da waongezeka. Je, wewe ni mkazi wa Dar es Salaam au unakaa mkoani? Basi moja kwa moja kuna habari ambayo inaripoti utajiri wa watu ambao wanaishi da umeweza kuongezeka. Sasa wewe unaweza ukajitathmini ni kipato gani chako ambacho unakipata kwa siku. Je, wewe ni miongoni mwa hawa watu ambao wanaishi da na utajiri wao umeweza kuongezeka? Gazeti la Mwananchi katika ukurasa 14, ukurasa 15.
Na ukurasa 16 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ripoti ya benki kuu zataja kiwango cha mamilioni wanachokipata watu kwa mwaka, huku ieleza pia jinsi ambavyo mfumo wa bei unavyowatesa vinara wa utakatishaji chakula na uzalishaji. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mahitaji yaongezeka usafiri wa mwendokasi katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari hii inasema abiria wakiwa katika kituo cha mabasi yaendao kwa haraka katika kituo cha Kimara mwisho wakishuhudia usafiri licha ya kuwepo mabasi kadhaa yaliyoongezwa, lakini pia bado inaonekana wasafiri ni wengi kuzidi mabasi ambayo yanatoa huduma. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando sasa gazeti la Mwananchi, tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha usafiri wa mabasi ya mwendo kasi, na habari hii inasema tishio la kiharusi Muhimbili yapata suluhu la tiba yake, huku yasimika mitambo ya kisasa kuweza kuhakikisha kwamba inatibu saratani ya homa ya ini, uvimbe katika kizazi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii na ripoti ya uchunguzi wananchi walivyo hatarini kuweza kupata miradi tata ya dhahabu Chunya katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe linaandika serikali yatangaza kasi ya shughulikia tatizo la umeme. Serikali yatangaza kasi kushughulikia katika tatizo la umeme, huku katika ukurasa 19 likiripoti Israel yazidi kuweza kuteketeza ukanda wa Gaza, na ukurasa wa tatu linaandika malipo mafao ya wastaafu mtihani mgumu kwa serikali, na ziara Rais Samia India yaibua neema soko la mbaazi fursa za wawekezaji. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mabao 89 yatinga nyavuni ligi kuu Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2023 24. Lakini pia kuna habari picha hapa ambayo nimeweza kusomea mwanzoni ambayo inaonyesha hizi gari za mwendokasi, na habari hii inasema umati wa abiria wakiwa kwenye kituo au adha ya usafiri ambapo ni stendi ya Kimara mwisho ya mabasi ya mwendokasi Dar es Salaam jana asubuhi, huku mabasi ya saba yakiwa yameweza kuegeshwa pembeni yakiwa yanaonekana kwamba hayana ile hali ya kuweza kuifanya kazi, unaweza ukasema yameweza kuharibika. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando sasa gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa huko India, na habari hii inasema ziara ya India imelipa uhakika wa soko la mbaazi tani 200,000 kwa mwaka wapatikana, huku korosho iliyobanguliwa nayo kuuzwa India bila kutozwa kodi ya asilimia 35 ya korosho gari, huku kituo cha kibingwa cha kuweza kufanya upandikizaji wa figo na ini kujengwa nchini. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa akionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mazungumzo na Rais wa India Mheshimiwa Draupadi Murmu kabla ya kuweza kushiriki kuweza kufanya kazi za kitaifa katika ikulu ya India. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ujenzi wa jengo la maliasili na utalii Dodoma wafikia katika asilimia 99.9 huku shilingi bilioni 626 kuweza kujenga meli mbili kiwanda cha Ziwa Victoria Tanganyika. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mipango kusafirisha korosho gari safi mwaka 2026. Bashungwa afunguka na kuweza kumshukuru Rais Samia kuweza kutoa fedha za ujenzi kivuko MV Mara. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasichana 7995 waliokuwa wameacha shule Warejea. Tunazungumzia wale wasichana ambao waliweza kujifungua na kuweza kurudishwa tena kwa awamu ya pili ya kuweza kuendelea na masomo. Linaandika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge katika ukurasa 22, ukurasa 9 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando sasa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge na lijiangazia gazeti la Mwanahabari, wao kikwambia gazeti bora. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na rais wa huko India, na habari hii inasema fursa kibao ziara ya Rais Samia India, fursa kibao ziara ya Rais Samia India. Soko la mbaazi sasa ni tani 200,000 kwa mwaka lapatikana India, huku korosho nazo zapata soko, huku huduma za kibingwa za afya zaja nchini. Uamuzi wa Rais Samia wamkomboa mtoto wa kike, na Bashungwa toa siku 14 kuweza kukamilisha kwa kivuko cha MV Mara. Maagizo matatu ya CCM kwa Wizara ya Kilimo, msimu mpya na meli mbili za mizigo, kiwanda cha kuunda meli kujengwa ziwa Tanganyika. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando sasa gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Majira wakikwambia gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na rais wa India, na habari hii inasema matunda ya Samia India haya hapa yakubali kuweza kununua tani 200,000 za mbaazi kutoka Tanzania, matrekta kutengeneza nchini, huku korosho za pata soko na kufungua kituo cha huduma za kibingwa. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari hii inaendelea kwa kuweza kusema rais akaribishwa wawekezaji kutoka India kuja kuwekeza nchini, Mpango asisitiza kuweza kuacha kuuza korosho gari nje. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Mwinyi aipongeza serikali ya Finland, huku Profesa Mkenda akutana na wamiliki wa shule binafsi. Benki ya Dunia yaahidi kuweza kuendeleza ushirikiano na BOT. Katika ukurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Marekani yaongeza msaada wa kijeshi kwa Israel, waliofariki wafikia zaidi ya 210,000. Katika ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wahukumiwa miezi 6 jela kwa kuweza kuzamia Afrika Kusini. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando sasa gazeti la Majira mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa na rais wa India, na habari hii inasema Samia ajivunia kasi ya uchumi, huku asema usipowekeza Tanzania unakosa mengi. Na habari nyingine inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Mpango aitaka, lakini pia ataka wawekezaji wa korosho, ataja miaka mikakati ya kuweza kuipambania bidhaa ya korosho nchini. Wasichana 18,708 warudishwe shuleni baada ya kuweza kujifungua. JK amsifu Samia miradi ya kuweza kukuza uchumi. Serikali yatoa siku 14 taarifa madai ya watumishi. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hilo la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa yupo huko India, na habari hii inasema ziara ya India yamletea neema, mauzo ya mbaazi kufika shilingi bilioni 450, zao la korosho nalo lapata soko kubwa huko nchini India. Tanzania sasa kutengeneza matrekta, huduma za kibingwa za kiafya zatajwa katika ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sauti ya Mtanzania Tanzania Leo linaandika kotini kwa kuweza kumpa ujauzito mwanaye wa kumzaa. Kotini kwa kuweza kumpa ujauzito mwanaye wa kumzaa. Ni vitendo vya kiovu, ni vitendo vya kuweza kupigiwa kelele, kwa sababu huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Kama unafikia hatua ya kuweza kumpa ujauzito mtoto wako ambaye umeweza kumzaa mwenyewe, mtoto wako ambaye ni damu yako, basi wewe sio binadamu, wewe Ni mnyama, wewe umekosa ungwana. Katika ukurasa 23 ndiko ambako unaweza ukaisoma hii habari ya kusikitisha. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Samia kama star India, Samia kama star India ateka mtandao ya kijamii, awapa wachezaji maarufu. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia kivutio siku ya mtoto wa kike duniani. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benki ya Dunia yaendelea kuweza kuifungulia Tanzania kwa kuweza kusimamia uchumi. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando sasa ili gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kutoka gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa huko nchini India, lakini pia kwa mbali kuna baadhi ya maofisa wa serikalini wakiendelea katika miradi tofauti tofauti, na habari hii inasema kiwanda cha kuunda meli kujengwa nchini, huku serikali ya saini mkataba na kampuni ya Uturuki kuweza kutekeleza mradi huo Kigoma. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa asema pia mradi huo wa ujenzi wa meli mbili za mizigo Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika itakaelezwa kwa gharama shilingi bilioni 626. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa atoa siku 14 kivuko cha MV Mara kiweze kukamilika. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ziara ya Rais Samia nchini India. Rais Samia Suluhu Hassan akisaini kitabu cha wageni katika ikulu ya India, lakini pia waweza kuweka kusaini mikataba kadhaa ya kuweza kuisaidia Tanzania kuweza kuwekeza, lakini pia kuweza kunufaika kiuchumi. Na maagizo matatu ya CCM kwa Wizara ya Kilimo, wakulima wajiandaa kuweza kuwa na msimu mpya. Tanzania yapiga Jibuti goli 7-0 na kuweza kusonga mbele. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na hayo magazeti, kwa sababu magazeti ni mengi, magazeti hatuwezi kuweza kuyamaliza yote siku hii ya leo. Nikukumbushe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara ambayo mara zote ikiongea basi busara lazima itawale. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakie usikivu mwema, lakini pia nikutakie kazi njema. Asante na kwa heri. Endelea kuungana nasi, lakini pia endelea kuitazama na kuifuatilia Sanga TV. Asante na tukutane muda na wakati mwingine kama huu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.